Nikipewa nafasi ya kurudi kufundisha chuo kikuu, sitafundisha vile vile, kwa sababu dunia imebadilika kabisa. Library siku hizi sio physical library, au sio? Smartphone zenu ni library. Wanafunzi wa siku hizi wana elimu zaidi ya sisi tulivyokuwa nayo. Wana nafasi ya kusoma zaidi, wana nafasi ya kusoma mbele ya mwalimu, na wana nafasi ya kujua hata zaidi ya mwalimu, au sio? Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye taaluma ambacho ningependa tuzungumze ni namna gani taaluma ya sasa itakuwa relevant wakati nyinyi mkija upande huu, sisi tumetoka. Taaluma itakuwa ni taaluma ya aina gani na nidhamu itakuwa ni nidhamu ya aina gani? Hilo jambo nadhani ni muhimu sana. Tujaribu kuangalia Tanzania sasa, lakini vile vile tuangalie Tanzania ya miaka 20 ijayo itakuwaje, na je, nyinyi vijana mtaweza kuishi kwenye Tanzania hiyo ambayo itakuwa ni Tanzania ya ushindani, Tanzania ya sayansi, Tanzania ya teknolojia, Tanzania iliyojaa watu ambao ni waelewa wa hali ya juu. Kwa hiyo nilidhani hilo ni jambo ambalo tuendelee kuzungumza. Jambo lingine ambalo nadhani ni muhimu sisi kuwa na interest zaidi ni average legal literacy. Elimu ya kawaida tu ya mahakama, muundo wa mahakama ukoje, mfumo wa kisheria Tanzania unafanyaje kazi, kwa sababu Watanzania wengi ile minimum legal literacy, kujua tu mfumo wa mahakama ukoje, mahakama zinafanyaje kazi, ambazo nchi zingine basic legal literacy kila mtu anakuwa nayo, elimu ya sheria ya kawaida kabisa kukuwezesha kufanya shughuli za kawaida kabisa mtaani. Askari polisi anapokusimamisha moja kwa moja unatakiwa kujua haki zake ni zipi, haki zako ni zipi, kwa sababu ile ni sheria. Hauhitaji mwanasheria umuulize ni kwa nini traffic amekusimamisha. Sasa hiyo ni changamoto ambayo tunayo sana, ingawa sio wote mtaweza kupata nafasi ya kuwa wanasheria, lakini elimu ya sheria kwa maisha ya kawaida ni muhimu sana, ni muhimu sana. Basic legal literacy ambayo itakusaidia na katika fani yoyote ile ambayo utaifanya, uwe ni daktari, uwe engineer, utakuta sheria iko pale. Mahakama ni sehemu ambayo inahitaji maadili ya hali ya juu, kwa sababu jaji au hakimu anapokaa kuamua shauri, wakati mwingine anaamua shauri ambalo linagusa maisha au uhai wa mtu, anaamua shauri ambalo linaweza kufanya mtu akafilisika kabisa, anaamua shauri ambalo linaweza kusimamisha uwekezaji mkubwa, watu wakakosa kazi. Kwa hiyo inahitaji aina fulani ya watu wenye maadili ya hali ya juu. Sasa ni nyinyi, na maadili yanaanza kujengwa mapema kabisa, na ninafurahi hapa mmeandamana na walimu ambao wanasimamia nidhamu, maadili. Nadhani ni kitu cha muhimu sana, na pengine siku zijazo tukianza ajira za mahakamani tutapenda kujua maoni ya waliokuwa wanasimamia nidhamu zenu tangu enzi hizo mkiwa sekondari. Pengine itatusaidia sana, kwa sababu dunia sasa kuna malalamiko sana kuhusu rushwa, maadili kushuka. Sasa lazima tujiulize ni kitu gani ambacho kinafanya maadili yetu yashuke, taaluma ishuke. Kwa nini tusiweze kushindana na wanafunzi wanaosoma nchi za Uingereza? Kwa sababu siku hizi tunasoma kitu kile kile. Kwa nini sisi tuonekane duni? Sasa maadili na taaluma nadhani ni kitu ambacho walimu tuendelee kusisitiza na wanafunzi tuendelee kusisitizana sana sana sana. Nikiangalia wale vijana Naona nyuso zao bado ni vijana sana, lakini baada ya miaka 10, 20 ndio watakuwa upande huu, au sio? Upende usipende, tutaondoka. Taratibu mvi inakuja moja moja, unaondoka. Sasa je, vijana mko tayari kuja huku? Mko tayari? Sasa mtakujaje hivi hivi bila taaluma na maadili? Lazima mje na taaluma na maadili. Mna smartphones wanafunzi? Mnazo?
Haruhusiwi.
Hamruhusiwi. Huenda ikafikia wakati ambao watehama, tutafikia wakati ambao pengine tutaweza kutumia, kwa sababu information nyingi sana iko hewani. Pengine tutatafuta namna, itafutwe namna ya kuwezesha muweze kuaccess mambo ambayo yanajenga taaluma na kuzuia mambo ambayo yanadidimiza maadili. Na nadhani hapa challenge ni namna gani ya kubalance.